Vikosi vya Ukraine vimeuvuka na kuingia katika ukingo wa mji wa mashariki wa Kherson unaodhibitiwa na Urusi, huku Moscow ikisema kwamba imefanikiwa kwa mara nyingine kuzima shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye mji mkuu Moscow. Wakati huo huo, meli ya kwanza iliyotumia njia ya muda kutoka bandari za Ukraine imetia nanga mjini Istanbul nchini Uturuki. Silvia Mwehozi na mengi zaidi kuhusu vita vya Ukraine.
Taarifa iliyotolewa na gavana wa Kherson anayeelemea Urusi, Vladimir Saldo, imesema kwamba kundi la hujuma la Ukraine lililokuwa limefanikiwa kujificha kwenye viunga vya mji unaodhibitiwa na Urusi wa Kozach Lager karibu na mto Dnipro lilifurushwa baadaye na vikosi vya Moscow. Saldo amenukuliwa na shirika la habari la TASS akisema kwamba hadi kufikia leo hakuna wanajeshi wa Ukraine waliosalia kwenye mji huo. Matamshi yake yanatolewa baada ya naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Ganna Maliar kuthibitisha mnamo wiki hii kwamba kikosi fulani cha Ukraine kilitekeleza majukumu maalum upande wa kushoto wa mto Dnipro huko mjini Kherson. Blog za kijeshi za Urusi ziliripoti wiki iliyopita kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwemo katika mji huo na walikuwa wakifanya mashambulizi ya hapa na pale, lakini mji bado uko mikononi mwa wanajeshi wa Moscow. Ama kwa upande wa pili, meya wa mji wa Moscow Sergei Sobyanin amesema leo kwamba wamefanikiwa kuzima kwa mara nyingine shambulio la ndege ya droni katika eneo ambalo si mbali na kitongoji cha majengo marefu mjini Moskva. Droni hiyo ilidunguliwa majira ya alfajiri leo na kisha kuangukia kwenye eneo la ukumbi wa maonyesho. Taarifa za tukio hilo zimethibitishwa pia na Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kuishtumu Ukraine kwa mara nyingine tena. Video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha mlipuko na moshi katika anga ya Moscow. Kulikuwa pia na picha za upande wa jumba la maonyesho ulioharibiwa. Wilaya hiyo yenye majengo marefu kwenye mji wa Moskva kunakopatikana wizara kadhaa ilikuwa tayari imeshambuliwa na ndege za droni mwishoni mwa mwezi Julai na mwanzoni mwa mwaka huu. Moscow imelengwa na mkururo wa mashambulizi ya ndege za droni katika siku za hivi karibuni, mashambulizi ambayo Kiev haijadai kuhusika nayo. Wakati huo huo, meli ya kwanza iliyotumia njia ya muda ya kuingia na kutoka bandari za Ukraine imewasili katika mlango bahari wa Bosporus nchini Uturuki mapema leo asubuhi, kwa mujibu wa shirika la habari la Anadolu. Meli hiyo ya Hong Kong ambayo inaendeshwa na kampuni ya Kijerumani itapiga nanga katika bandari ya kusini mwa Istanbul. Meli hiyo iliondoka katika bandari ya Odessa nchini Ukraine baada ya kuwa imekwama kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu katika kipindi chote cha uvamizi kamili wa Urusi. Ukraine ilianza kutumia njia hiyo maalum baada ya Urusi mwezi uliopita kujiondoa kwenye makubaliano ya usafirishaji nafaka za Kiev kupitia Bahari Nyeusi.